Bana, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Mimi naitwa Miss D. Sasa kupitia ukurasa wa CEO wa Manara TV, Haji Manara aliposti picha ya Mwijaku akiwa na Baba Levo na kuandika, "Imenichoma kama pasi kukosa shughuli yako ya leo. Nilifanya jitihada kubwa za kubadili tiketi yangu lakini imekuwa ngumu bro, na niombe radhi sana kwako na kwa familia kwa sababu wewe hujawahi kukosa event yoyote niliyowahi kukualika. All the best na happy birthday chawa mwenye faida, muha jasiri usiye na haya na muhali." Mwisho akamtagi Mwijaku. Sasa kama unavyojua leo ni birthday ya Mwijaku na anafanya sherehe ya uzinduzi wa nyumba yake kule Kigamboni. Alitoa mialiko mingi sana. Mmoja kati ya watu ambao alikuwa amewalika ni Haji Manara, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram alimwomba radhi, lakini pia amemtakia heri na kumwambia kwamba ameweza kutokana na kile ambacho amekionyesha siku ya birthday yake. Ni watu wachache sana huwa wanatengeneza mazingira mazuri kama kujenga na vitu kama hivyo. Sasa Mwijaku pia alicomment na kumshukuru Haji Manara, lakini wambea wa Instagram huwa nao wana comment kwenye kila posti ambayo itakuwa na posti. Huyu anaitwa Dorothea anasema ndio weke hii picha, wana vitambi kama furushi la mahindi. Huyu anaitwa Gasley anasema kwa nini hii picha? Huyu anaitwa MC Willard anasema sijui hata why hii picha imenichekesha. Huyu anaitwa Sekeli anasema kwa hiyo hii picha uliichukua ili uifanyie promo au uifanyaje? Huyu anaitwa Santana underscore iPhone anasema vitambi mchele. Huyu anaitwa Dr. Rizwani anasema kwa nini ubadili tiketi tajiri, achana nayo hiyo, kata nyingine tajiri wa shughulini. Huyu anaitwa Ima anasema sababu tu umemwona Harmonize kwa sababu tunajua wewe ni Team Diamond. Huyu anaitwa Ali anasema mwanetu kila siku anakosaga namna ya kubadili tiketi, sie tunakosa nauli ya Kigamboni tu. Huyu anaitwa Msukuma underscore mdogo anasema ndio uchague picha hiyo ya ugomvi. Huyu anaitwa Sandra anasema wewe humpendi Harmonize na leo ndio mgeni rasmi, umeona ni shy na utaona Diamond atavyokukataa, bora tu usiende usiingizie tiketi. Unaitwa Bonge underscore Furniture anasema umekosa picha kweli. Unaitwa Vanboy anasema sasa kaka Haji Manara, ili ndio uweke picha hii, una picha nyingine ya Mwijaku. Unaitwa Baby D underscore TZ anasema hapo kuna mmoja na kitambi na mwingine ana kiriba tumbo. Huyo anaitwa Abu Sud anasema umeona kali kwa Harmonize ndo maana, ila angekuwa Mondi mbona chap mapema sana na ungeomba lifti. Haji Manara alijibu hiyo comment na kuandika asiyokujua kweli akusamini, mimi niombe lifti na emoji ya kucheka. Huyo anaitwa design underscore furniture anasema usijali nitakuwakilisha vyema bro. Huyo anaitwa Malel anasema hii ndio maana umeona picha zote nzuri kuliko zingine ambazo Mwijaku anazo, ila Haji na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Nasibu underscore Musri anasema imekuchoma kama pasi na emoji ya kucheka. Hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wamecomment kupitia kile ambacho Haji Manara amekiposti, lakini watu wengi sana wamefurahishwa na picha ambayo ameitumia kuiposti. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV. Until next time.